Kauli mbiu ya siku ya mwanamke duniani ya mwaka 2022 iko pale mbele kabisa, ambayo inasema tuzingatie usawa wa kijinsia leo kwa kesho iliyo bora. Lakini pia hashtag ya kukataa upendeleo. Wakati tunaadhimisha siku hii ya leo ambayo ni siku maalum sana kwa wanawake, ni lazima tukawe chachu ya kuhakikisha tunajenga jamii na dunia ambayo haina ubaguzi. Kuhakikisha tunakuwa na usawa katika maeneo yote. Na sisi kama wanawake ni wajibu wetu kuhakikisha tunajenga jamii jumuishi, dunia jumuishi isiyo na ubaguzi, isiyombagua mwanamke wala mwanamme, isiyembagua mtu kwa kipato, isiyombagua mtu kwa jinsia, isiyombagua mtu kwa rangi, kabila, umri au dini. Sisi kama wanawake tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha tunajenga jamii isiyo na ubaguzi na dunia jumuishi, kwa sababu sisi ni mama, tunazaa watoto wa kike na wa kiume. Tuna wajibu kuanza kuweka hiyo mindset ya usawa wa kijinsia toka tunawalea watoto wetu wakiwa wadogo. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao leo muupokee na muende kuufanyia kazi, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukilalamika kwamba wanaume wanatukandamiza, lakini hawa wanaume tumewazaa sisi. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha tunakwenda kujenga familia ambayo ina usawa wa kijinsia, jamii pamoja na dunia. Lakini pia leo tunapokwenda kuadhimisha siku hii, tuache kufanya vitu vya mazoea. Kina mama, tutoke kwenye comfort zone. Tufanye mambo ambayo tunayaogopa. Lile ambalo unafikiria ili siwezi, ndio unatakiwa ulifanye. Zile ndoto kubwa kubwa ndio unatakiwa uziote na uzitimize. Na hata yale mambo ambayo tunafanya kila siku, basi tuyafanye kwa ubora zaidi. Lakini leo nawaambia, dare to try. Jaribu kitu kipya kile ambacho unakiogopa. Na wanawake tunaweza. Tunaweza kwa sababu tumekuja hapa kwa nauli zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanawake hawa unawaona kwenye ukumbi huu na wale walioko nje wametoka kila kona ya nchi kwa gharama zao. Tena wamekodi mabasi. Piga kelele kwa wanawake wote. Kelele moja kwa BAWACHA wake. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunavyosema wanawake ni jeshi kubwa, hatumaanishi kwamba tuna nguvu za kupigana au tuna uwezo mkubwa wa kupigana vita. Tunachokimaanisha ni hiki, kwamba tunaweza kutoka kila kona ya nchi na tukakutana kwa pamoja tukafanya maadhimisho kama haya. Kwa hiyo hiyo ndio definition ya wanawake ni jeshi kubwa. Lakini kipekee nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru wanawake wote ambao tulikuwa tunapambana, tunamtetea mwenyekiti, tunaenda magereza, tunaenda mahakamani bila kuchoka. Ni faraja kwetu leo tunaadhimisha siku hii wakati mwenyekiti yuko huru, yuko uraiani. Hii ni zawadi yetu sisi katika siku ya mwanamke duniani. Mungu aliamua kwamba kwa jinsi ambavyo BAWACHA wametoa machozi, wakisali usiku na mchana, wakienda mahakamani kila siku bila kukosa, magereza kila weekend, Mungu akasema ni lazima niwafute machozi hawa wanawake. Ushindi wa mwenyekiti ni ushindi wetu. Faraja ya mwenyekiti ni faraja yetu. Na furaha ya mwenyekiti Ni furaha yetu. Na leo tutakwenda kufurahi na mwenyekiti masaa machache yajayo. Kwa hiyo ndugu zangu, niwatakie maadhimisho mema ya siku ya mwanamke duniani, na ninawaambia Happy Women's Day.